Kwa hiyo unasema kumbe wanga nao sio shida. Shida huenda inakuwa ukimaliza kuula wanga unafanya nini? Jamani, Bwana asifiwe sana. Tusiambizane tu sheria usile wanga kabisa. Na mimi nataka niwaambie leo siku ya kwanza, huenda kesho usije, na usipokuja shauri yako. Hii semina mimi nimejisomea, kwa hiyo ulitakiwa usikilize, utulie. Mimi nataka niwaambie kabisa, wale wanaume ambao umeacha wanga kabisa, wanaume umeacha wanga kabisa, wanga unakula mchicha tu, wewe mwanaume wewe. Yaani mwanaume kabisa ana mke wake pale nyumbani. Nawaambia sasa sikilizeni. Alafu umeacha wanga wote kabisa, unakula mchicha tu, mchicha tu mwezi mzima. Wewe mwanaume wewe, tutakuja tuanze kukushauri. Kuna vyakula vya kujenga mwili, kuna vyakula vya kulinda mwili, kuna vyakula vya kutia nguvu na joto mwilini. Na vyakula vya kutia nguvu na joto mwilini sana sana tulivyokuwa tunajifunza ile biolojia yetu ya zamani ile. Siku hizi wana vigrupu wanasema vyakula vya nishati. Kwa hiyo vyakula vya nishati wanasema nishati ni wanga, ni protini na ni mafuta. Okay, sawa. Lakini vyakula vya kutia nguvu na joto ni wanga. Hiyo ndio primary. Okay, unaweza kubadilisha mafuta nayo yanatia joto, lakini process yake inakuwa ndefu. Na protini nayo inaweza ikageuzwa ikatia joto, katia nguvu, lakini process yake lazima tujue wanga unahitajika, lakini kiwango sasa ndio hivyo. Tunapiga ukipiga ile nyingi lazima uende ukafanye kazi ili uiondoe hiyo. Sio unapika he alafu unatoka tu hapo umeenda kulala.